Kiukweli mimi ni shabiki wa mziki na napenda mziki, ila kwa kundi hilo sio mfuatiliaji sana, kwa sababu kila mtu ana mtu na mtu wake.
Mtu wake.
Mimi naungana na ndugu yangu, japo naupenda mziki, ila Lava Lava ngoma zake anazitoa, lakini haziiti kama wasanii wengine. Kama ukichukulia mfano wa Zuchu, ukichukulia Mbosso, ukichukulia na Diamond mwenyewe, Lava Lava tofauti na wenzie, japo wameachia ngoma na ndugu yetu huyu, lakini ngoma yake ni iko vizuri, amefanya collab naye nzuri, lakini ngoma napenda kuisikiliza sana nikiwa mtaani kwangu ni ngoma ambayo yuko na Zuchu na pia na piano yake mwenyewe aliyoimba, kwa sababu katengeneza mapiano, kaimba piano, kaimba bongo flava, kaimba ngoma ambayo ina mazi ya mchanganyiko, yani tofauti tofauti.
Yeah.
Kiukweli dogo kajua kupambana, hatukatai, kaingia WCB, kasaini mkataba mzuri, amefight, ameulizwa kweli, amesema kwamba yuko lazi kuitetea. Katoka kwenye singeli kaingia kule
Hivi mwanangu, kabla ya hapo D Voice ulikuwa unamfuatilia kweli?
kwenye singeli, yuko vizuri kwenye.
Kuna ngoma yote ambayo unaikumbuka D Voice?
Hapana, sio mpenzi sana kusikiza singeli. Mimi ni mpenzi sana wa bongo flava.
Sawa, sasa tubaki na Lava Lava hapo hapo. Lava Lava sasa afanyaje ili aje kwenye mashabiki na umpende? Yaani wewe kwa binafsi yako unaona Lava Lava afanyeje sasa ili umpende na aanze kuwa na wewe, yani uweze kuwa shabiki yake? Aimbe nini? Aimbe mziki wa design gani?
Anabidi abadilike.
Hem, tumshauri.
Inabidi Lava Lava abadilike. Anavyoimba D Voice sasa hivi alivyoingia, anavyoimba Zuchu, anavyoimba Mbosso, inabidi afuate zile nyendo. Yeye yuko chini sana kimziki. Yaani anajiweka nyuma tofauti na wenzio. Akiachia ngoma, sidhani kama kuna mapiano ambayo yoyote aloimba kusema labda inaweza ikaiti mpaka sasa hivi hata mtu asikilize. Sasa hivi kila mtu ukipita anasikiza ngoma ya D Voice. Kila mtu anasikiliza sasa hivi ngoma ya D Voice. Sana sana na hit ile ambayo yuko yeye mwenyewe, yuko na Zuchu,
Ni taarifa naye share naye. Bwana
yuko na Zuchu, yuko na Mbosso.
Mbosso pia.
Ile ya Mbosso ni kali kali, hakuna. Yani katika ngoma zote ile ngoma ni kali.
Yuko na Mbosso.
Iko yani ni perfect. Pale ni 100%. Yaani naweza nikasema napenda mziki, tunaacha ushabiki. Katika WCB zile ngoma zote naweza nikasema hakuna aliyemfunika D Voice katika zile ngoma zote.
Katisha pale.
Zote katembea. Yaani kama alomwandikia au kama kaandika mwenyewe ameweza kuiti kuandika. Dogo anajua perfect sana.
Sawa, sasa mwanangu, huu ni muda wa ushauri. Tunachokifuata sasa hizi baada ya kusikiza maoni ya mashabiki huwa ni ushauri. Sasa nataka kila mmoja amshauri msanii wake na kila mmoja amshauri yule ambaye anastahili kubadilika, pengine hayuko sambamba na vile ambavyo mashabiki wanataka. Nataka mwanetu, wewe kwa upande wako mshauri Harmonize, kwa sababu umesema mwenyewe umekiri kwamba D Voice kafanya the best kuliko Harmonize, lakini Harmonize unamkubali kwa namna ambavyo ana jina, lakini pia anatoa magoma na hit. Harmonize kwa huu mchanganyiko ambao anakuja, kuna muda anatoa magoma makali kama Single Again, Lena, mpaka sasa kaja na tuzo tatu, si ndio? Na mengine ambayo tunayajua, lakini kuna muda analala. Harmonize afanyeje na aache nini ambacho nesi labda kinamsibu kwa mawazo yako wewe ili awe top musician in Tanzania?
Hoje bwana, kuna kitu kimoja. Harmonize unajua sio msanii mbaya, msanii mzuri, tumemjua kitambo na mpaka sasa hivi bado yuko on chat unajua. Lakini unajua kusema hapo kuhusu kumshauri, kusema ukweli ni mziki tu. Unajua mziki kama unakuacha afu baadaye una come back unajua. Mziki unakupotea baadaye unarudi. Hasa kwa ngoma alizotoa sio kama akatoa vibaya au labda yuko chini vibaya, hamna. Ila tu sasa hivi wanasema kila mtu na upepo wake. Sasa hivi upepo kidogo unamwacha hivi anauvuta lakini unamwacha. Hasa yani ni juhudi tu sometime unajua. Alafu sometime moja upepo wako ukija utaiti, lakini kusema kumshauri anaimba vizuri, yani hamna cha kumwambia kusema labda aongeze. Kila kitu anafanya, anaongeza kila kitu. Ila tu kwa sasa hivi unajua Nyata anasema ukitoa ngoma mpya, alafu mwenzio akaja akatoa tena baada ya siku mbili tatu akatoa ngoma tena mpya nyingine, lazima atakukanyaga na kushusha. Hasa ndio chofanya sasa hivi Harmonize. Harmonize kaachia, ambao kuna mtu naye kaachia. Kwa hiyo kuja kujikuta wanakandamizana, sasa mzee ka take to ahead basi, lakini kusema kwa ushauri, mbona anaimba muziki mzuri, anaimba fresh uko bomba tu, mbona uko fresh aendelee.
Kwa hakuna cha kuongezea pale. Tiki pale pale.
Astiki tu kwa sababu anaimba kizuri afu haribu wala nini, yuko fresh kabisa yani.
Bwana mwanetu ametuambia Harmonize, hapo hapo uliposhikilia mzee wangu, shikilia hapo hapo. Kilichobaki tu ni Mungu atikili. Yaani Mungu atie baraka zake. Mwanetu, wewe kwako Harmonize, wewe unadhani ni kitu gani? Kwa sababu kuna muda tunasikia mashabiki wanasema yani Harmonize kuna kitu kidogo tu Akikiacha sio akifanya hivi akifanya hivi. Tunataka tujue wewe Harmonize afanye nini au abadilikeje, afanye nini ili aendelee kustick, kwa sababu tunajua ni top musician Tanzania, lakini aendelee kustick na kuwa na consistency nzuri kama ambavyo wengine wanakuwa na consistency nzuri.
Hapo hamna cha kuongeza zaidi ya juhudi tu. Mapambano yale yale yaendelee basi.
Kwa mwanangu kazie pale pale.
Pale pale.
Mwanangu wewe ushamshauri sana. Na wewe comment yako ni ipi, afanyaje? Au atulie hivyo hivyo au kuna chochote cha kuongeza au kuna kitu apunguze aache?
Hakuna cha kupunguza wala kuongeza, kikubwa ni juhudi. Na mziki siku zote kama alivyosema ndugu yangu kwamba unapanda na kushuka. Tunaona hata wasanii wakubwa kina Ali, kina Mondi, unakuta Mondi leo yuko juu, anapungua, anakuja msanii chipukizi anampita mara mbili yake. Tumeona Mondi alikuwa yuko juu akashuka, akaja Ali akawa yuko juu, Ali akashuka, akaja Marioo ambao watu hawakumtegemea kama anaweza akaperform akapandisha juu. Kwa hiyo sasa hivi kuna mzigo mzito ambao chipukizi ambao wanaokuja wanachipukia kwa haraka. Ila wasanii kama wasanii wanabidi wapambane. Alipotulia atulie hapo hapo, aendelee kuandika ngoma, mistari iwe mizuri ili mashabiki waweze kufanyaje? Kuwasikiliza na kuupenda mziki.
Sasa shikilia hapo hapo mzee wetu. Kwa kweli kwa leo tumekosa comment yote ya Harmonize aongeze nini, abadilike afanyaje, lakini Lava Lava nadhani umepata ushauri kwa my brother, amekwambia kuna kitu kidogo tu inabidi ukiongeze, pengine uendelee kubaki pale ndani ya record label ya Wasafi, lakini pia mashabiki waendelee kuwavutia. Kwa upande wa Harmonize hakuna mtu ambaye ametoa comment kwamba abadilike afanyaje, amesema shikilia hapo hapo, mpini uko hapo hapo. Bless za Mungu tu ndo ambazo zinatakiwa mpaka sasa hizi. Mimi na Tony Alex kuhakikisha burudani za Bwigane TV zinakufikia kila wakati. Ingia pale YouTube channel, ngusa alama subscribe pale ili uweze kupata taarifa zetu za kila siku na za kila muda.